Life Fitness.
Mimi ninaitwa SIAH Duncan Mosha, katibu msaidizi, kama alivyokwisha kuongea kiongozi wangu hapa Mr. Mupao. Kuna mawili matatu naweza nikaongezea ama mojawapo kuliweka vizuri. Mojawapo ni kwamba swala lililotokea hapa la mkanda ambao kaka aliuliza swali kuhusiana na PST, nielezee kwamba kabisa PST ni imesajiliwa kisheria na ina mikanda ambayo inachezeshwa dunia nzima na inafahamika. Kwa hiyo kitendo cha TPBRC kusema kwamba hautambui mkanda huo na inabidi kwanza ulipe 30,000, kwanza kuna mikanganyo miwili. Cha kwanza kusema hautambui huo mkanda hapa Tanzania, alafu cha pili kusema ilipishwe hiyo pesa. Je, kama kitu haukitambui unataka vipi pesa ilipwe? Kwa hiyo hapo kidogo pana mkanganyo. Lakini swala lingine ni kwamba hapo nyuma mabondia walikuwa wakilalamika kwamba pesa zao hawalipwi kwa wakati. Ndio maana ukawekwa mfumo kwamba TPBRC basi pesa za mabondia kwamba sisi mapromota tu uweze kulipa katika kuwapa TPBRC waweze kulipa. Lakini sasa lile swala la nyuma limerudi tena. Sasa hivi bondia anakuja kulalamika kwa sisi promoter kwamba ile pesa ambayo sisi tumeifikisha TPBRC wao hawapewi inavyotakiwa. Yaani kama mtu amekubaliana naye milioni 10 milioni ngapi, hapewi ile pesa yake inavyotakiwa. Nadhani mnanielewa kwa Kiswahili kizuri kwamba pesa kama inakuwa ina hujuma fulani. Kwa hiyo yale malalamiko yanatuharibia sisi mapromota. Sasa chama chetu cha mapromota kuonekana kwamba sisi ni wahuni. Kwa sababu kinachofahamika huko mitaani kwamba mapromota ni wahuni. Kwa sababu gani? Anaandaa pambano, bondia hamlipi haki yake. Kumbe sisi pesa tunaipeleka wapi? TPBRC kama inavyotakiwa. Lakini bondia hapati kile inavyohitajika. Same goes na haya kwenye masuala ya referees. Referees sisi tunatoa pesa TPBRC ya referees, lakini referee anakuja kukwambia alipewa pesa ambayo sio wewe uliolipa. Umeshanipata. Kwa hiyo hapa kidogo kunakuwa kuna shida. Sisi tunazidi kuonekana ni tofauti. Lakini kitu ambacho ningependa kukimalizia, ambapo kuna kaka aliuliza swali kwamba tutampataje kiduhu mwingine au hao wapiganaji wengine. Ni kweli wapiganaji wako wengi na nafasi kupata kwa mabondia wote, sisi kusema kama chama cha mapromota kwa mmoja mmoja wetu kuwapa nafasi kubwa inakuwa ni ngumu, kwa sababu sisi tunafanya biashara na unapotaka biashara yako ikue, ina maana au pambano lako li hit, ina maana inabidi umweke bondia ambaye kidogo anafahamika. Lakini hao wanaofahamika wamekuwa sasa hivi wamekuwa ni wachache. Wengi wao hawapati nafasi ambao wanaofanya mazoezi. Hivyo basi sisi chama chetu cha mapromota pamoja na mawakala tumeona pia iwe ni mojawapo ya njia ya kuweza kusaidia vipaji vile ambavyo havipati nafasi viweze kupata nafasi. Kwa hivyo tunaandaa mchakato wa kufanya pambano katika mwaka huu ambao utakuwa ni kwa mara ya kwanza Tanzania kufanyika pambano la sisi kama chama cha mapromota pamoja na wakuzaji. Lengo na nia kubwa ya pambano hili ni kuwapa nafasi kwa wale pia vijana wengine ambao nafasi hawazipati. Kwa sababu kwa promoter mmoja aseme aandae fight yake bout tano za hao mabondia ambao hawana majina, kiukweli hawezi. Kwa hiyo nafasi inakuwa ni finyu. Kwa hiyo kwa sisi chama chetu tutafanya hilo pambano, lengo na nia kubwa ni kusaidia wale mabondia ambao wanafanya mazoezi nafasi hawazipati.
Kama ukitimba utatoweka. Kama ukitimba utatoweka. Kama ukitimba utatoweka.
Kwa hiyo tutafanya hichi kitu, tutasaidia, lakini kama haya ambayo tunayazungumza yakafanyiwa kazi, tukakaa tukaongea lugha moja, kwa sababu hamna mtu ambaye hapa ana ubaya na mwenzake, kwa sababu sisi ni viongozi tumewekwa na wanachama wetu ambao sauti zao sisi ndio tunaozungumza. Kwa hiyo mambo yasipofanyika, lawama tunakuja kwetu sisi viongozi kwamba sisi tumeweka pale, lakini hamzungumzi kile ambacho tunawatuma. Kwa hivyo mpaka kufikia hatua hii ina maana kwamba tumeshaanza procedure za mazungumzo ya kuongea ana kwa ana, procedure za mazungumzo ya kutumiana barua ambazo ni official, lakini still majibu yanayokuja hayafanyi kile ambacho sisi tumehitaji. Kwa hiyo mpaka kufikia kuita press inamaanisha kwamba hatua zote tumezifanya mpaka kufikia hapa tulipofika. Mimi niseme asante sana.
Alfaki, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi hapa jijini Dar es Salaam: karate, kickboxing, boxing, football na kadhalika. Wanapatikana Kariakoo, barabara ya Uhuru, jirani na China Plaza au Mobile Plaza. Alfaki, suluhisho la mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Wanapatikana kwa namba 0784 59 16 18.
Alpha Key, hakikisha unawaona ili kupata huduma sahihi ya vifaa vya mazoezi na vifaa vyote vya michezo. Alpha Key. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.